Wapendwa ambao hawawezi masaa 12, mpendwa akianza saa 1, saa 2 ameiba nguo ya mtoto au chai mtoto aliacha kwenye kikombe. Na pengine ile chai mtoto alikuwa anachezea ile chai, baadaye akakojelea kile kikombe. Wewe ukajua ni chai kweli ukanywa. Kitu gani? Acha kula kula ovyo, utakuja kula sumu. Anasema unafunga bila kiu. Isaya 41:17-18. Isaya 41:17-18. Huna kiu ya mabadiliko. Tunaposema kufunga kwa kiu, unafunga bila kiu ni kwamba yani wewe unafunga bila kiu. Unatakiwa uwe na kiu kwamba kuna tabia nataka ibadilike kwenye maisha yangu. Kuna kitu nataka kibadilike kwenye uchumi wangu. Kuna kitu nataka kibadilike kwenye ndoa yangu, kwenye afya yangu, kwenye kitu cha. Una kiu ya kutaka badiliko fulani. Una badiliko unalitaka. Hilo linafanya hata ukutana na mtu amebeba mabuffet, mwanangu muahirishe mfungo. Mtu anakuambia sasa kwenda kutafuta, leo unajua ni pilau, kuna pilau la biriani pale mahali. Biriani? Kwa hiyo tumefunga, kile acha tu twende. Huku ndani unaanza kufungua. Unakutana na biriani. Lakini kwa sababu una kiu, kuna badiliko unalitaka kwa watoto, kuna badiliko unalitaka kwenye uchumi. Wazee, hii ni kiu inayokufanya usiahirishe mfungo. Unaahirisha kwa sababu una kiu. Tamani uwe na kiu kwamba leo mimi nafunga mpaka hii hali ya mwanamke ibadilike, mpaka hii hali ya mwanamke ibadilike, mpaka hii hali ya mwanaume ibadilike. Hata uletewe ile inaitwaga nini? Supu ya nini ile? Naipenda sana. Hata uletewe sijui samaki wa mihogo na kule Coco Beach, hata uletewe sijui pizza, uletewe burger, unawaambia no, nimefunga. Why? Kuna kiu unayo. Unapofunga hauna kiu, huwezi kupata matokeo. Kufunga, maana ya kufunga kwa kiu ni kwamba kuna badiliko unatamani litokee, kuna kitu unataka kifanyike jamani. Twende Isaya 48:17, 41:18 anasema nitafungua vijito vya maji juu ya vilima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa na maji, na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Kwa hiyo kiu yako ndio inamwalika Mungu. Kiu yako ndio inamfanya Mungu ajibu maombi yako, kwamba kuna kitu unalia nacho, kuna kitu ambacho unataka Mungu afanye, kiu unamsumbua Mungu. 19 akasemaje? 19 anasemaje pale? 19 anasemaje? Kinachomwalika Mungu ni kiu yako. Nitapanda katikati ya jangwa mwerezi, mshita mhadasi na mbono nitatia katika nyika mboreshi, mtidhari na mtishuri pamoja. Anasema atamwaga maji, akaachia maji. Maana yake nini? Kinachofanya Mungu aje kwenye maombi ya mtu ni anaangalia kiu ya mtu. Kiu ya mtu anamaanisha ni nini mtu anataka kitokee, ni nini mtu anataka kibadilike. Unapofunga wakati una kiu, unapoteza muda, na ndio maana huoni matokeo yoyote.